Wabunge wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja sasa wanamtaka William Ruto kujiuzulu kama naibu rais kwa sababu anaendelea kukashifu serikali ambayo imemwajiri. Katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alisema naibu rais anafaa kuheshimu hisia zake na kuondoka mamlakani, huku akitangaza kuwa yeye na wenzake walikuwa na nia ya kuandika waraka kwa maspika wa mabunge yote mawili pamoja na maspika wa mabunge ya kaunti kuwaondoa viongozi ambao sasa wamegura vyama vilivyowapeleka bungeni.
Baada ya naibu rais William Ruto kuteuliwa rasmi kuwa mgombea urais wa chama cha UDA na kugura chama tawala cha Jubilee, baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa Azimio la Umoja wamemtaka ajiuzulu, wakisema ni bayana kuwa haendi sambamba na manifesto ya chama kilichomteua.
If there are decisions that were arrived at and he is not happy with or happy about, the honorable thing that you would have done, and in fact as a person looking to occupy the highest office going forward, is to resign.
Uko serikali, ni nini nakuhangaisha? Si uresign uende.
Semi zilizoungwa mkono na viongozi wa DAP Kenya waliomkashifu naibu rais kwa matamshi yake katika hafla aliyotawazwa kupeperusha bendera ya UDA.
We are not in very familiar territory. In fact, we are on uncharted waters where we have a deputy president who has refused to resign, who has defied his president, and who is now defending the same president. Lakini haya ni mambo tunaachia Wakenya wenyewe watajionea. They will know what is the truth and what is not.
Wewe resign kama deputy president, tuonane kwa uwanja. And I'm sure mimi mtoto wa pastor Ruto, you are going to be the official opposition leader.
Kioni na wabunge wenza wanasema naibu rais ameendelea kumtukana Rais Uhuru Kenyatta na serikali iliyomwajiri licha ya kuwa ameshirikishwa katika mikutano yote ya baraza la mawaziri.
For 4.5 years, the UDA party leader has done nothing but campaign, earning the litter of the chief ghost worker as the president focused on fulfilling his promise of delivering to the Kenyans.
I don't want to doubt his mental capacity, but that is also one of the grounds that is available in the Constitution for you to resign. The things he says and the way he is saying it, the ranting and the anger, makasiriko ambayo ni ya maajabu ukiwa unakalia ofisi ya Deputy President.
Kioni akitaka wabunge waliogura vyama vyao pia kujiandaa, kwani wana nia ya kuandika barua kwa spika wa mabunge ya kitaifa na kaunti kuwachukulia hatua waasi wa vyama.
Many of our colleagues who have moved, have paid what is it called, nomination fees in other parties, and we will not be honest, we will not be behaving in a decent manner if we don't do the decent thing, and that is to inform the speakers that those members have ceased being members of the parties that took them to parliament. Now that will happen also.
Kioni akionya kuwa huenda wakaadhibiwa na kutozwa faini za fedha watakazopokea katika muda huo wa kuhamia vyama vingine vya kisiasa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.